Mapinduzi yalitokana na shabaha ya wananchi wanyonge wa Zanzibar kujikomboa ili wajiletee maendeleo kiuchumi na kijamii. Katika miaka 61 ya mapinduzi tumepata mafanikio makubwa ya maendeleo katika kila sekta ikiwemo sekta hii ya elimu. Nimefurahishwa na hatua iliyofikiwa ya ujenzi wa jengo hili la taaluma na utawala, na matarajio yetu ni kuwa kazi hii itakamilika kama ambavyo mkandarasi ameahidi na kwa mujibu wa mkataba uliosainiwa. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, napenda niahidi kuwa tutaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwa taasisi hii, kwani kwetu sisi taasisi hii ni muhimu sana na ina mchango mkubwa katika mipango yetu na sera za serikali ninayoiongoza katika kuendeleza uchumi wa bluu unaozingatia matumizi endelevu ya rasilimali za bahari. Sisi hapa Zanzibar, sera yetu kuu ya uchumi ni sera ya uchumi wa bluu. Na ndani ya sera ya uchumi wa bluu kuna sekta kadhaa na kubwa ni tano muhimu. Ya kwanza ni utalii ambao unachangia pato la taifa kwa asilimia karibu 30 sasa. Kwa hiyo ni sekta muhimu. Lakini baada ya utalii ni sekta ya uvuvi, ukulima wa mwani na ufugaji wa mazao ya baharini. Na hapa ndipo tunapotambua kwamba chuo hiki kina mchango mkubwa sana. Tutapata wataalamu wa uvuvi hapa, tutapata wataalamu wa masuala yanayohusu bahari kwa ujumla wake. Kwa hivyo nafurahi kwamba leo tumefikia hatua hii ya kuweka jiwe la msingi ili chuo hiki kiwe kikubwa zaidi, kiwe bora zaidi, kitoe taaluma nyingi zaidi kwa ajili ya kutunufaisha sisi hapa Zanzibar, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla wake. Sekta ya tatu ya uchumi wa bluu ni bandari, sekta ya nne ni mafuta na gesi, na sekta ya tano ni usafiri na usafirishaji wa baharini. Kwa hivyo taasisi hii kwetu sisi ina umuhimu wa pekee kwa sababu kwanza taasisi itatupatia wataalamu kwenye sekta mbalimbali za uchumi wa bluu. Na kama ilivyosemwa hapa, kila chuo hiki kinapokuwa kinakuwa kikubwa zaidi, maana yake wataweza kuchukua vijana wetu wengi zaidi, maana yake tutaweza kupata wataalamu wengi zaidi.
Tangu uwe rais wa Zanzibar, kasi ya maendeleo imekuwa kubwa sana. Mambo mengi mazuri yanaendelea kufanyika. Mie nilikuja Zanzibar Oktoba 1977 baada ya kuunganisha TANU na ASP na kuzaliwa CCM. Nimekaa miaka 4 hapa, 77, 78, 79, nimeondoka 80. Naifahamu Zanzibar ya wakati ule. Nilikuwa rais, naifahamu Zanzibar wakati nikiwa rais. Lakini Zanzibar ya leo tofauti sana na ile ya wakati ule. Rais, hongera sana. Maendeleo yanaonekana. Mwenye macho haambiwi tazama, na mwenye masikio haambiwi sikia. Chapa kazi, wananchi wanaona, historia itakutendea haki. Dr. Mwinyi hoye!